Baada ya kuwatambulisha rasmi Cheikh Ibrahim Traore, Albert Kangwanda na Hussein Zokouna, ni wazi kuwa mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans hawafanyi usajili kuongeza idadi ya wachezaji pekee, bali wanajenga kikosi kitakachokuwa na ushindani mkubwa katika kila nafasi. Tuanze na Cheikh Ibrahim Traore. Ni mshambuliaji mwenye nguvu, uwezo mzuri, uwezo wa kumiliki mpira na kumalizia nafasi. Ni aina ya striker anayetarajiwa kuongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans. Kisha kuna huyu MVP wa Zambia Albert Kangwanda. Ni mchezaji mwenye kasi, ubunifu na uwezo wa kucheza nafasi tofauti za ushambuliaji. Huyu anaweza kuleta mabadiliko makubwa pale timu itakapohitaji kasi na ubunifu mbele. Na mwisho ni huyu Hussein Zokouna, winga mwenye uwezo wa kupiga chenga, kutengeneza nafasi na kuwapa wakati mgumu mabeki wa pembeni wa timu pinzani. Kwa mtazamo wangu, usajili huu una maana moja tu. Dar es Salaam Young Africans hawataki kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pekee, bali wanataka kuwa na kikosi kitakachoweza kupambana kwa nguvu kwenye mashindano yote ikiwemo CAF Champions League. Hii pia ni taarifa kwa wapinzani wao, hususan Simba Sports Club, AzamFC na Singida Black Stars kwamba Dar es Salaam Young Africans bado wanaendelea kuimarisha kikosi chao na hawapo tayari kuachia nafasi ya kutawala soka la Tanzania kirahisi. Lakini jambo moja ni muhimu kwamba majina makubwa pekee hayatoshi. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans watasubiri kuona kama nyota hao wataendana haraka na mfumo wa kocha na kuanza kutoa matokeo uwanjani. Je, unaamini usajili wa Traore, Kangwanda na Zokouna unatosha kuifanya Dar es Salaam Young Africans itetee ubingwa na kufanya vizuri Afrika? Au bado kuna nafasi ya Simba na Azam kuvuruga mipango yao? Andika maoni yako kwenye comment section. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe kwa habari na uchambuzi zaidi wa soka la Tanzania.